Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha uwepo wa matumizi endelevu la pori tengefu la Loliondo, serikali ilielekeza eneo la kilomita za mraba 1500 lihifadhiwe na eneo lililobaki la kilomita mraba za 2500 wananchi waendelee kulitumia kwa shughuli zote ambazo za kijamii. Utekelezaji wa maelekezo hayo ya serikali umehusisha zoezi la kuweka vigingi katika eneo la ukubwa wa kilomita za mraba 1500 la pori tengefu la Parolet lililoko kwenye pori tengefu la Loliondo. Mheshimiwa Spika, zoezi hili la uwekaji wa vigingi ambalo limekamilika kwa 100% haliathiri maendeleo ya wakazi wa eneo la vijiji 14 vinavyopakana na eneo hilo. Aidha, hakutakuwepo na kijiji kitakachofutwa na hakuna miundombinu itakayoondolewa kwa kuwa ndani ya eneo la kilomita za mraba 1500 la Parolet hakuna miundombinu yoyote. Mheshimiwa Spika, serikali imesimamia kwa umakini mkubwa zoezi hili la uwekaji wa vigingi kwenye eneo la kilomita za mraba 1500 ambalo ni muhimu kwa ekolojia ya hifadhi ya Serengeti na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Hali kadhalika, serikali imeendelea kushirikiana na wananchi wa Loliondo katika kuboresha malisho ya mifugo, uchimbaji wa visima vya maji, ujenzi wa majosho pamoja na miundombinu ya kunyweshea mifugo kwenye eneo la kilomita za mraba 2500. Mheshimiwa Spika, pia naielekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo na Makazi pamoja na wadau wengine kuhakikisha kuwa sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 1999 inatumika ipasavyo kutenga na kuweka mipaka ya vijiji. Serikali kwa kuzingatia matakwa ya wananchi hasa maeneo ya malisho kwenye vijiji 14 vilivyopo karibu na pori tengefu la Parolet itaweka utaratibu utakaopangwa kwa pamoja baada ya kukamilisha zoezi la utambuzi wa mifugo kwenye vijiji husika kwa lengo la kuwezesha kuhudumia mifugo ya ndani ya nchi. Hifadhi ya Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, tangu kuanzishwa kwa matumizi ya mseto ya ardhi takriban miaka 60 iliyopita, usimamizi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro umeshindwa kutimiza lengo la kuleta uwiano baina ya uhifadhi na ukuzaji wa utalii na maendeleo ya jamii kutokana na changamoto mbalimbali. Hali hiyo imechangiwa na changamoto nyingi za kuhifadhi na maendeleo ya jamii, hususan ongezeko la idadi kubwa ya watu na mifugo, makazi holela na shughuli za binadamu. Kwa mfano, mwaka 1959 wakati hifadhi hiyo imeanzishwa kulikuwa na watu takriban 8,000 na mifugo 161,000, lakini leo hii idadi ya watu inakadiriwa kuwa takriban 110,000 na mifugo zaidi ya milioni 1. Ni jukumu la serikali kuweka miongozo itakayowezesha maisha ya watu na uhifadhi kuwa endelevu kwa maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, changamoto nyingine ya kuendelea kudorora kwa ustawi wa maisha ya wenyeji wa Ngorongoro katika nyanja mbalimbali za maendeleo ikiwemo elimu, afya, uchumi, usalama wa chakula na lishe, ufinyu wa vyanzo mbadala vya mapato kwa jamii, makazi duni, kukosa haki ya msingi ya kikatiba ya kumiliki na kutumia ardhi kwa ajili ya maendeleo yao kwa sheria zilizopo. Pia kumejitokeza kubadilika kwa uoto wa asili na kuenea kwa mimea vamizi. Hivyo kuendelea kuwepo kwa mfumo uliopo kutaathiri ustawi endelevu wa maliasili ambazo ndio chanzo kikubwa cha mapato ambayo hugharimia shughuli za maendeleo na ustawi wa Watanzania. Mheshimiwa Spika, kufuatia hali hiyo, serikali kwa nyakati tofauti ilichukua hatua mbalimbali katika kutatua changamoto za usimamizi wa hifadhi, ikiwemo kufanya tathmini ya kina tangu mwaka 2017 hadi mwaka 2021 kwa lengo la kutatua changamoto za mfumo wa matumizi mseto ya ardhi. Kutokana na tathmini hiyo, serikali iliamua kutumia mapori tengefu ya Handeni na Kitwai yaliyopo katika wilaya za Handeni na Kilindi kwa ajili ya wananchi wa Ngorongoro kuhamia kwa kuendeleza maisha yao na kujitafutia shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, sababu ya kutumia maeneo ya Handeni na Kitwai ni pamoja na kufaa kwa ufugaji na kilimo, mwingiliano wa kimila, kiutamaduni na desturi katika jamii iliyopo Handeni na Kitwai na jamii ya wafugaji wa Ngorongoro, na shughuli za kiuchumi katika maeneo hayo zinafanana sana, ambapo shughuli kuu ni ufugaji. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kwamba maeneo haya yanakidhi makusudio yaliyotarajiwa, serikali imeendelea kujenga miundombinu muhimu katika eneo la Msomera, ikiwemo upangaji wa upimaji wa viwanja vya makazi na mashamba ya ujenzi wa nyumba 500 za wakazi ambapo ujenzi wa nyumba 103 umekamilika na ujenzi wa nyumba 400 unaendelea kupitia JKT. Vile vile huduma za umeme na maji tayari zimepatikana na ujenzi wa shule za msingi na sekondari umekamilika. Ujenzi wa miundombinu ya afya, majosho na barabara na inaendelea. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu fursa za elimu ya Msomera lililopo Handeni kiuchumi na kijamii kupitia vikao vingi na wananchi wa eneo la Ngorongoro wakiwemo viongozi wa mila Laigwanan na Laigwanaki, waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata na vijiji, wawakilishi wa kina mama, vijana, wazee na wadau wengine. Hadi sasa kumekuwa na mafanikio makubwa katika kusimamia utekelezaji wa zoezi hilo, ambapo serikali imeendelea kuhamasisha na kuandikisha zile kaya ambazo ziko tayari kuhama kwa hiari yao. Mheshimiwa Spika, zoezi la kuandikisha wakazi wanaoomba kuhama kwa hiari yao linaendelea vizuri. Aidha, hadi kufikia tarehe 9 mwezi huu wa 6, jumla kaya 293 zenye watu 1497 zilikuwa zimeshajiandikisha. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha wakazi wanaohama wanakuwa na maisha bora zaidi katika makazi mapya ya Msomera, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliridhia kutoa motisha mbalimbali kwa wakati huu kama ifuatavyo. Moja, kila kaya inayoondoka inapewa fidia ya nyumba aliyokuwa anaishi. Mbili, kaya zote zinazohamia Msomera kwa hiari zinapatiwa nyumba kwenye vitalu, zinapatiwa nyumba zenye vyumba vitatu, zinajengewa kwenye eneo lenye hekta 2.5, wanapewa godoro, wanapewa tochi, wanapewa na ndoo. Tatu, kila kaya inapewa shamba lenye ukubwa wa ekari 5 kwa ajili ya malisho na zinakabidhiwa hati kumiliki ardhi hiyo kwa ajili ya eneo la nyumba na shamba. Mbali ya eneo hilo la kulishia, kuna eneo la wazi la kuchungia, nalo ni huru kwa kuchungia. Nne, kila kaya inapewa fedha ya motisha kwa ajili ya kuanzia maisha kwenye makazi mapya ya Msomera. Tano, kila kaya inapewa mahindi magunia 2 kwa kipindi cha miezi 3 kwa ajili ya kujikimu na katika kipindi cha mpito wakati wakazi wakijiandaa na maandalizi ya kilimo. Mheshimiwa Spika, kwa upendo huu ulioonyeshwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, hauna budi kupongezwa na kila mwenye kuitakia mema nchi hii. Hata hivyo, utaratibu huu ni maalum kwa Ngorongoro pekee. Leo tarehe 30 Juni 2022, kaya nyingine 25 zenye jumla la watu 115 zinatarajiwa kuanza safari asubuhi hii kwa hiari yao kuelekea Msomera na kuendelea na maisha yao kama kawaida. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wananchi wote walioridhia kuhama kwa hiari yao. Tarehe 23 Juni 2022 nilitembelea Ngorongoro na nilipata fursa kuaga wananchi wanaohama kwa hiari yao kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro kwenda Msomera. Aidha, siku hiyo hiyo nilitembelea eneo la Msomera lililopo wilaya ya Handeni na kujionea wananchi waliohamia katika eneo hilo wakiendelea na shughuli zao kwa furaha na amani, ambapo walishukuru sana serikali, walimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa kuandalia makazi bora katika eneo hilo.